Na labda nilete kitu katika vitu ambavyo vinapausha kupauka na kusudia kuwa hohe hahe, hali mbaya pangu pakavu tia mchuzi, huku ndio kupauka. Katika vitu ambavyo vinapausha maisha yao yanakuwa magumu, tunaambiana ukweli ndugu zangu, kama mtakasirika nisameheni, zina. Wallahi nakwambieni, hii ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad, azina yurithu lfaqra, si uongo. Zinaa inarithisha ufakiri. Hata nchi zetu hizi, kama haya maneno hayotosemwa na mashehe kukemea haya mambo ya uzinzi, nchi zitaendelea kuporomoka uchumi kama kawaida, rutuba za ardhi zitaendelea kukata. Wazee wetu walikuwa wakivuna, wakilima mahala padogo, wanavuna mihogo ya kutosha. Kule kwetu sisi ni wakulima wa mpunga Morogoro. Mzee wangu Sheikh Saidi Uliza alikuwa akilima mpunga hapo tu, tunavuna gunia 30 40, sehemu ndogo tu. Siku hizi na mambolea, serikali inaingia magharama kila mahala mbolea, na bado hatuvuni. Zinaa. Sheikh kazungumzia ushoga, kazungumzia pia watu wanaojiuza huko mtaani, lakini wanunuzi sikazi hata humu ndani wamo. Uongo? Hamtaki kujibu. Uongo. Ha. Shekhe, wanunuzi si kazi hapa wapo, isipokuwa Ijumaa, kwa kuwa wanapenda kuswali na we, wanakusikiliza namna hii. Na ukitaka uchukiwe na watu wengi katika jamii ya Kiislamu, penda sana kuzungumzia zaka, napenda kuzungumzia zinaa. Watakata hapo. Kama unabisha, Ijumaa ijayo rudia zinaa, Ijumaa ijayo rudia tena zinaa. Ijumaa zikifika Ijumaa tatu wanakata, watu hawajai hapa. Haki ya Mungu, kama unabisha wewe jaribu. Kwa nini? Ni kwa sababu Waislamu wa Tanzania, tuambiane ukweli kabisa, kwenye kutekeleza kufanya mema tunajitahidi sana, lakini shida kwenye kuacha hayo maovu. Hiyo ndio shida. Labda nikwambieni kitu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema kwenye Qur'ani, anatoa ofa. Ukitaka ufanikiwe hapa duniani na akhera pia, jambo la kwanza jizuie na zinaa. Baada ya shirki acha zinaa. Anasema kwenye Qur'ani, anasema hivi, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Kama mtakatazika na madhambi makubwa, madogo madogo nitakufutieni, lakini pia nitakuingizeni mahala patukufu.